Tasnia ya Bongo Flava ama ya burudani ya muziki bado inaomboleza kifo cha msanii Spark, msanii ambaye alitikisa sana kwenye muziki katika miaka 2008 hadi 2010. Miongoni mwa ngoma zake zilizosumbua sana ni pamoja na Usiniache aliyoimba na Chidi Benz pamoja na Nipe Ripoti ambayo aliimba na msanii Tundamani pamoja na Madee. Kifo cha Spark kimezua simanzi kubwa, huku taarifa pia zikisema kwamba alikuwa haumwi na kifo chake kimekuwa cha ghafla kwa sababu aliingia tu ndani na baada ya hapo kesho yake kugundulika kwamba amefariki akiwa amekaa kwenye kochi. Sasa baada ya kutafuta taarifa za hapa na pale kupata kujua ama kuelewa msanii Spark alikutwa na kitu gani mara baada ya mauti, kabla mauti kumfika. Sasa baba mzazi wa aliyekuwa msanii wa muziki wa kizazi kipya Selemani Vunde Dios almaarufu kama Spark, mzee Ramadhani Vunde Dios ameeleza kuhusu taarifa za kifo cha mwanae zilizomfikia na taratibu za mazishi. Na mzee Ramadhani ameweza kuzungumza na kubasi na kuweza kusema kuhusiana na jinsi ambavyo alipata taarifa za msiba mtoto wake Spark. Na nikiwa na nukuu baadhi ya maneno ambayo alizungumza, alisema: nilipopata taarifa za kifo cha Spark nilishtuka. Nimeita ndugu wote kuwapa ripoti kwamba Selemani amefariki. Nimewauliza kafa alikuwa anaumwa, anasema alikuwa haumwi. Alitoka kwenye shughuli zake huko anazozifanya. Sasa kila nilivyoambiwa sielewi kilichomuua. Mzee Ramadhani Vunde Dios almaarufu kama baba mzazi wa Spark aliweza kuzungumza hivyo. Tupate pia kusikia sauti wakati akifanya mahojiano akizungumzia jinsi ambavyo alipokea taarifa za kifo cha mtoto wake Selemani Ramadhani Vunde almaarufu kama Spark. Huyu hapa ni baba mzazi wa Spark.
Siku nyingi kaanza kuimbaimba, baada ya kumaliza mambo ya shule tu akawa mwenyewe anaimbaimba. Mimi sikumwingilia, lakini nilipopata ripoti ya kifo nimeshituka, lakini sina la kufanya. Sasa hivi ndio nimeita ndugu wote hapa, nimewapa ripoti, wanashajua kwamba Selemani amefariki, lakini ugonjwa wake wala haoma wala kufanywa lolote. Nimewauliza mimi, kafa alikuwa anaumwa? Anasema alikuwa haumwi, ametoka kwenye shughuli zake huko anazozifanya usiku, kaja kapumzika, kalala, hakuwa. Sasa mimi kila nilivyoambiwa ni hivyo hivyo, ni lazima nishike, kwa sababu sielewi kilichomuua. Tunatarajia tunaenda Tanga, ilikuwa ni nizike Dar es Salaam, lakini ndugu wamesema tunapeleka Tanga. Sisi tu watu wa Tanga tunakwenda Tanga mjini, alafu kipande kidogo pale Tanga mjini tunaingia kijiji kinaitwa Mwakidila, pale ndio tutazika, lakini makao yetu ni pale pale barabara ya sita, ndipo anakwenda kukua, tunajikusanya pale barabara ya sita nyumbani kwetu.
Poleni sana tasnia ya Bongo Flava, poleni sana marafiki wa karibu, lakini pia poleni sana ndugu wa karibu wa marehemu Spark, bila kusahau poleni sana kaka wa hiari ama rafiki wa karibu marehemu Spark Chidi Benz, naye pia alizungumza mengi sana kifo cha Spark. Kwa hivyo sisi kama 69 Media TZ tunatoa pole kwa tasnia nzima ya sanaa, lakini tasnia nzima ya burudani hapa nchini Tanzania. Mimi ni Sam Baby, endelea kubaki nasi kukupa update zetu zote. Hii ni 69 Media.